Tusomee.
Read for us.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Basi wacha.
And these signs shall follow them that believe. In my name shall they cast out devils. They shall speak with new tongues. They shall take up serpents. And if they drink any deadly thing, it shall not hurt them. They shall lay hands on the sick, and they shall recover.
Na ishara hizi zitafuatana na wale waamini.
And these signs shall follow those who believe.
Ukiona hapo nyuma umuongofu ulikuwa ukiona ishara zinafuatana na wewe, zinafuatana na wewe.
When you see the past, a saved person used to see the signs following you, following you.
Ukiomba hili kunafanyika kitu, na ukiombewa hili kunafanyika kitu, na ukiombewa hili kunafanyika kitu, na ukiomba hili kunafanyika kitu.
When you pray for this, something happens. You pray for this, something happens. You pray for this, something happens. When you pray for this, something happens.
Amen.
Amen.
Ishara inafuatana na wewe
The sign follows you.
ni kwa sababu ndani ya moyo wako ulikuwa mtu waamini.
It is because in your heart, you are one who believes.
Leo huoni ishara akifuatana na wewe, ajibu huamini tena.
Today, you no longer see a sign following you. He doesn't answer. You no longer believe.
Umeingia shaka, umeingia hofu, umeingia woga.
You've got to doubt. You've got to fear. You've got to worry.
Mungu hafanyi kazi maishani mwa mtu ambaye ameingia shaka na hofu.
God won't work. In one's life that is full of doubt and fear,
Mungu hafanyi kazi, hafanyi kazi.
God doesn't work. He doesn't work.
Sasa nirudi, ni wapi siamini?
So you need to come back. Where don't I believe?
Nimepoteza wapi imani yangu?
Where have I lost my faith?
Nimepoteza wapi imani yangu?
Where have I lost my faith?
Maana kwanza ishara zilikuwa zinafuatana na mimi.
Because at first, the signs used to follow you.
Nikidai hili Mungu anafanya, nikiomba kile Mungu anafanya, nikipewa tumaini kesho tunaona nimepata.
When I demand for this, God makes it. When I pray for this, God makes a way. When I'm given hope, tomorrow I receive.
Mbona leo ishara hafuatani na mimi tena?
Why today, the sign no longer follows me?
Haleluya.
Hallelujah.
Lengo na jibu, Mkristo huamini tena.
The idea is, and the answer, you are a Christian who no longer believes.
Hata jibu hakuna lingine, huamini tena.
There's no other answer. You don't believe anymore.
Haleluya.
Hallelujah.